Katika vyombo vya habari katika siku ya leo ambapo Rais William Ruto ameweza kuibandua ile bodi ya KEMSA na kuhakikisha kwamba ameifanyia marekebisho na mabadiliko kuhakikisha kwamba uendeshaji wake pamoja na hata kuratibu mipango katika sekta hiyo ili kwamba kudhibiti ufisadi ambao umeshuhudiwa katika sekta hiyo kwa miaka na hata kwa muda mrefu hivi sasa. Tukisonga mbele ni kwamba mpaka wa kati ya taifa la Kenya na Somalia unatarajiwa kufunguliwa tena ndani ya siku 90 baada ya kufungwa tangu mwaka 2012 kutokana na hatari ya mashambulizi na wanamgambo wa Alshabab. Akizungumza baada ya kukutana na waziri wa usalama wa taifa la Somalia, Waziri Kithure amesema kuwa hatua hiyo itaimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Shadrack Kariria anatuletea taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kutangaza mpango wa serikali wa kufungua mpaka wa taifa la Kenya na taifa jirani la Somalia, hii leo ulifuatia mkutano kati ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na waziri wa usalama wa ndani wa taifa la Somalia Mohamed Ahmed Sheikh kupanga mikakati hiyo.
So we are gathered this afternoon.
Viongozi wa nchi hizo mbili walikubaliana kufungua mpaka huo kwa nia ya kuhakikisha kuwa Wakenya na wananchi wa taifa la Somalia wanafanya biashara bila kizuizi cha mipaka.
Kenya and Somalia are continuously experiencing both intra and interstate threats in terms of our security, mainly emanating from the terror group Al-Shabaab, with increased prevalence along our common border running from Mandera all the way south to Lamu.
Kulingana na Waziri Kindiki, taifa hizo mbili zitashirikiana katika kukabiliana na changamoto za ugaidi ili kuhakikisha kuwa mpango huo unafaulu.
To allow socio-economic development of our respective countries. Ladies and gentlemen, going forward, our two countries are in agreement on setting up modalities to implement the measures outlined in our outcome document, which we have signed a few minutes ago, and to bilaterally review and evaluate progress to ensure the continued effectiveness of the joint efforts.
Zoezi la kufungua mpaka huo utafanyika ndani ya siku 90, huku mpaka wa Mandera Bulahao ukitarajiwa kufunguliwa ndani ya siku 30 zijazo, mpaka wa Liboi Harhar Dobley ukitarajiwa kufunguliwa ndani ya siku 60 zijazo, huku mpaka wa Kiunga Ras Komboni ukitarajiwa kufunguliwa ndani ya siku 90.
The first border point provides an entry point from the Kenyan side in Mandera County. The second border point provides an entry point from the Kenyan side in Garissa County. And the last border point will be able to provide an entry point from the Kenyan side in Lamu County.
And at peace with the world, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud has led a wide range of bilateral, regional, and multilateral initiatives to strengthen the existing ties between Somalia and its neighbors, among it is Republic of Kenya.
Kindiki amesema kuwa serikali pia ina mpango wa kufungua mpaka katika kaunti ya Wajir. Mpaka huo ulifungwa katika mwaka wa 2012 baada ya tishio la mashambulizi ya kigaidi kutoka kwa wanamgambo wa Alshabab. Shadrack Kareria, Look Up TV.